Yes. Naona Kings Family Beni ananiambia yupo anawakilisha. Basi viongozi, habari za jioni. Nafurahi kuwaona na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kila mmoja wenu. Ninawapenda sana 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 na ninashukuru sana kwa kuweza kuja katika kipindi cha leo, lakini kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maarifa, kwa sababu maarifa ndiyo yanayotufanya leo tuunganike hapa pamoja, tusikilizane. Sasa siku ya leo nitakukumbusha tu, Jumatatu, Jumatano, Ijumaa, kiongozi Joseph saa 7 mchana anakuwa anaifundisha blockchain, kwa sababu blockchain technology ndiyo teknolojia ambayo iko nyuma ya vile vitu ambavyo tunavyovifanya, cryptocurrency tunazozitumia, smart contract tunazozifanya, ile blockchain teknolojia ndio teknolojia mama yenyewe, ndio inawezesha hivi vitu vyote kufanyika. Kwa hiyo ni tunafanya projects ambazo zipo ndani ya blockchain technology, okay? Sasa lakini siku ya Jumatatu tulikuwepo na kiongozi Yona, mtaalam, mtu ambaye amebarikiwa uwezo mkubwa sana. Huyu kiongozi alitufundisha kuhusiana na Forsage, platform ya Forsage tunayoifanya, ambayo tunatengenezea pesa, ambayo tunatafuta utajiri mkubwa kupitia hii platform, ambayo ndio ajira yetu, ambayo ndio business yetu. Basi alitufundisha maana yake ni nini na inafanyaje kazi. Ehe, umeona? Kwa hiyo akaonyesha pia iko ndani ya blockchain technology. Alikwambia hii sio kampuni, sio taasisi, ila ni application ambayo ipo, ambayo iko imetengenezwa ndani ya blockchain technology, ambayo tunaweza tukaitumia kufanya biashara mbalimbali. Ni concept ambazo zipo tunazitumia kila siku, lakini zimewekwa ndani ya blockchain technology. Sasa jana kiongozi Eva alikuja na akafundisha namna ya kufanya programu yako ya Forsage, namna ya kufungua wallet yako, namna ya kupata link ya kusajili watu, namna ya kujisajili au kusajili mtu, namna ya kuupgrade na kila kitu. Kwa hiyo alionyesha vitu kwa vitendo na video tayari ipo katika ukurasa wetu wa YouTube. Sasa siku ya leo mimi Jumatano leo nakuja kukuonyesha ni kwa nini ufanye Forsage. Ni kwa nini, yani ni lazima ufanye Forsage kwa sababu gani? Kwa nini Forsage ni kitu kikubwa sana? Kwa nini Forsage ni kitu ambacho unapaswa kukifanya leo na unakipaswa kukifanya mwaka huu katika kikundi kikubwa? Je, vision yetu iko wapi? Umeona? Sasa hicho ndicho kitu tunachoenda kuonyesha. Sasa ili leo nikuonyeshe Forsage ni kitu kikubwa, tutaicompare, tutafanya comparison, tutailinganisha na program nyingine ambayo ya kijamii, kwa sababu Forsage ni program ya kijamii na insurance ni program ya kijamii. Sasa tunataka tuangalie kati ya hii smart contract ya Forsage, hii smart contract ya Forsage pamoja na ngoja ni wa mute watu wote kwa sababu tuko tuna record. Let me mute all of people. Okay. Sasa tunataka tuone, sisi tunajua upande wetu wa Forsage, tumsikilize mtaalam akiongelea insurance, lakini katika insurance tutaichukulia kama Forsage kwa sababu insurance ndio inawezesha vitu mbalimbali, lakini hatutaingia deep sana kwenye insurance. Tunataka tuangalie insurance agents, ma agent wa insurance, insurance agents. Sasa hawa insurance agents tunataka tuwaangalie na sisi Forsage members. Kwanza insurance agent ni nini? Tutakuja kuangalia Forsage member ni kitu gani, wanafanya kazi gani, wanalipwaje, wanalipwa kiasi gani, nafasi yao katika kampuni, umiliki wao ni upi? Je, wanaweza wakacontrol kipato wanachokitaka? Changamoto zao, urahisi wao ni upi? Sasa bila kupoteza muda, naomba nimlete kwenu mtaalam wa insurance Teresia Maruma. Huyu ni mdogo wangu kabisa na imani kabisa George sasa hivi yuko, kama George yupo, kama George hayupo, naombeni mumtumie message, mwambie dada yake yuko live leo.
Teresia Maruma, huyu ni mdogo wangu na ilitokea nikamfundisha chuoni na sasa amepractice katika insurance industry kwa miaka mingi na ametembelea mikoa mingi ambapo timu zetu zipo, Mwanza, Mbeya, kule kwa kina Mr. Darius kule ambapo wale Highlands wale siku hizi wamebadilisha jina wanaitwa The Focus, Dar es Salaam, Arusha, kote kule katembelea Tanzania nzima akifanya kile kitu. Sasa mimi naomba anaweza akaweka video pale, nadhani nimeshamtambulisha. Kitu cha kwanza naomba tuambie kwamba insurance agents au insurance agents maana yake ni nini? Akishatuelezea insurance agents maana yake ni nini, alafu atuambie wanafanya kazi gani. Wakishafanya kazi gani, basi ataonyesha vitu vyote wanavyofanya kazi, wanafanya kazi gani, wanafanyaje kazi, alafu wanalipwa nini, changamoto zao ni nini, je, ni kitu gani inatakiwa ufanye ili kufanikiwa. Nadhani atakuwa amenielewa. Kwa hiyo kiongozi Teddy, karibu karibu sana. Unaweza ukajiunmute, unaweza ukajiunmute na at the same time basi ukaweka video yako ili basi watu waweze kukuona. Asante sana.
Habari za jioni. Nasikika?
Unasikika vizuri sana.
Okay. Habari za jioni, kwa jina naitwa Teresia Maruma na nimeshatambulishwa, niko kwenye industry ya insurance kwa zaidi ya miaka 10, 3 shule na 7 nikiwa katika industry yenyewe nikifanya practical. Good Luck ameniomba leo niongelee kuhusu insurance agent. Kwa wale wasiojua kwa kifupi insurance, yaani kwa maneno ya kawaida insurance ni yule mtu, yani ni ile kwamba una majanga au hutaki madhara ya majanga ya kuaffect. Kwa hiyo unaenda unampa mtu majanga yako ili tatizo litakapokutokea yeye atakucompensate, yani like atalipia yale madhara ya yale majanga. Kwa lugha rahisi hiyo ndo insurance. Sasa insurance agents ni watu gani? Tunajua kabisa insurance ni industry au ni kitu ambacho wengi wamekuwa wakikisikia lakini hawakifahamu vizuri ni kitu gani. Kwa hiyo sasa ili uweze kupata wateja katika insurance lazima uende ukawafikie wale watu, uwafundishe insurance ni nini, wa convince kwamba wana uhitaji wa ile insurance ili walete katika kampuni ambayo inatoa hizo insurance covers au hizo njia mbalimbali ambazo wanazitumia kucover hayo majanga. Kwa hiyo insurance agent ni yule mtu ambaye anaunganisha kampuni inayotoa insurance na wateja. Kwa hiyo ni yule mtu ambaye anaenda anamtafuta mteja, atamfundisha insurance ni nini, atamconvince kwamba una uhitaji wa insurance, yule mtu mpaka mtu akubali amlete kwenye kampuni awe mteja wa insurance. Kwa hiyo kwa kifupi zaidi huyo ndo mtu, I mean huyo ndo insurance agent. Haya sasa, alikuwa ameniomba niongelee ni kitu gani ambacho watu wanakuwa wanakifanya. Kwa Tanzania soko la insurance ni gumu sana. Mpaka sasa ule kuenea kwa insurance hakujapita hata 3%. Wengi mnajua sana sana motor insurance kwa sababu ni lazima na ni ile third party. Kwa hiyo hiyo ndo ambayo ni lazima kwa sababu ni lazima, na ukiwa na gari lazima uwe nayo, ukiwa na chombo cha moto lazima uwe nayo. Ndio maana angalau watu wanakuwa wanaifahamu, although ni kwa juu juu, hawaijui kwa ndani. Hata sasa hivi watu wenye magari nikawauliza polisi yako ya insurance inasema nini, wengi hawataweza kunijibu kwa sababu wanatimiza tu masharti ya serikali kwa sababu ni lazima wanafanya. Lakini insurance ziko mbalimbali. Kwa siku ya leo nitaongelea aina ya insurance inaitwa life assurance kwa sababu mimi ndo nimekuwa katika hicho kitengo muda mrefu na ni kitengo ambacho kinalipa kuliko vitengo vingine. Kwa hiyo sasa yaani kwa kifupi ni kitu gani ambacho wale insurance tunakuwa tunakifanya, wale insurance agent wa life wanakuwa wanakifanya. Sawa. Kitu cha kwanza inabidi kwanza waijue ile product wanayoiuza. Huwezi kwenda kumuuzia mtu kitu ambacho ukijui. Kwa hiyo watajifunza ile product ya insurance, wakishajifunza wakaijua, sasa ndo wanaingia sokoni. Kwa kuingia sokoni kuna vitu vya msingi sana wanakuwa Fuatilia, maana sio ile product, sio kwamba kila mtu ni mnunuzi au kila mtu ni muhitaji. Kwa hiyo kitu cha kwanza ukishajua ile ni wanaanza kuangalia market kwenye ile soko, wateja wetu ni wakina nani, kutokana na kuifahamu ile insurance. Kwa hiyo kitu cha kwanza ukishajua ile product unaanza kuangalia ile katika market, mteja wangu ni yupi? Haya, mteja wangu ni fulani, product naijua. Kitu kinachokuja kufuata, unaingia kwenye soko, unaenda kwa wale wateja wako, unawafundisha, bwana, hii kuna product hii hii na hii na hii, si wewe utakufaa kwa sababu hizi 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 na hizi, mpaka yule mtu aelewe. Akishaelewa sasa ndo unaanza kumconvince, bwana, ni hivi hivi, inafanya kazi hivi hivi. Akikubali aingie, na akiingia sio kwamba unamwacha pale pale, maana hizi ni product za muda mrefu, ni tofauti na insurance za magari. Insurance za magari kila mwaka unakuwa unanunua, kila mwaka unanunua, kila mwaka unanunua, lakini hizi life products unanunua kuanzia miaka 5 mpaka 20. Kwa hiyo kwa miaka michache ni miaka 5. Kwa hiyo kwa miaka 5 wewe agent utakuwa na yule mteja wako, ukimhakikisha kila mwezi au kila baada ya nusu mwezi au kila mwaka analipia yale premiums, yale malipo ambayo unatakiwa kulipia kila mwezi au kila mwaka. Kwa hiyo inabidi kila siku uwe karibu. Asipolipa maana yake na wewe hauna kipato. Maana jinsi malipo yanapolipwa kwa kampuni niliyokuwa ninaifanya, sitaitaja, kwa mwaka wa kwanza ulikuwa unapewa 35% ya malipo ya yule mteja atakapokuwa analipia ile cover yake ile. Mwaka wa pili unalipwa 20%. Mwaka wa tatu mpaka muda ambapo ile policy itaiva ulikuwa unalipwa 5% 5. Maana yake mteja asipolipa wewe hautapata zile asilimia zako. Kwa hiyo inabidi uwe karibu na mteja, uhakikishe mteja anapata kila kitu. Ikifika muda wa malipo unakuwa unacheza cheza karibu, ile unamkumbushia bwana, bado hujalipia, ili akalipa. Asipolipa haupati kitu. Kwa hiyo inabidi upambane. Haya, kwa hiyo sasa techniques, labda tuseme ile soko sio soko rahisi, ni soko gumu sana, kwa sababu mara nyingi hizi products za life insurance zinaendana sana na mambo ya kusave. Watanzania wengi hatuna utaratibu wa kuweka akiba. Mtu tu anajali tu mambo ya sasa hivi yale ya msingi, lakini kusema nitunze na ka account au na sehemu nitakuwa naweka akiba, hiyo kitu ni wengi hatufanyi. Kwa hiyo sasa uanze kumconvince mtu aonyeshe, bwana, anza kusave kwa ajili ya mtoto wako, save kwa ajili ya nani, labda kuna business unataka uifanye baada ya muda fulani au kununua kitu fulani, anza kusave hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo unakuta ni changamoto ni kubwa sana. Inabidi akili yako iwe inacheza sana kuona kabisa kama kwenye ile market na wewe naye bado unazidi kuwepo. Kwa hiyo kuna vitu vya msingi sana sisi tulikuwa tunavifuata ambavyo vinaweza vikakufanya wewe ukae kwenye game muda mrefu. Sawa. Kitu cha kwanza tulichokuwa tunakifanya, ukishajua product, ushaangalia wateja, kwa hiyo inakuwa mara nyingi una prospect kila wakati, yani kila sehemu utakakokuwa unaenda unakuwa unaangalia prospect, yani huyu anaweza kawa mteja, huyu anaweza kawa mteja. Kwa hiyo unakuwa una list, unaangalia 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 unaangalia, maana ukicheza mwisho wa mwezi hauna kitu. Kwa hiyo unaanza tulichokuwa unafanya mara ya kwanza ukiingia, obvious, ukishapata hiyo knowledge utakaoanza business, utaanza na wale watu wa karibu yako. Utaanza bana ndugu, marafiki, watu unaowajua, colleagues labda uliwahi kufanya nao kazi sehemu fulani hivyo. Lakini sasa hiyo cycle na yenyewe inaisha. Hiyo cycle ikiisha, ukikaa ukatulia, hamna kipato. Na wewe nawe unakuwa una target, bwana, mwezi huu ninataka nilipe kodi, mtoto anataka aende shule, nataka nikanunue kitu fulani. Kwa hiyo una target leo mwezi huu nataka nipate milioni 2. Ukikaa ukaboteka milioni 2 ile huipati. Kwa hiyo unakuwa umepanga mahesabu yako, hawa watu wakuja kufikisha hii milioni 2 nitakaopokea mwezi huu na watoa wapi? Kwa hiyo umeshamaliza ndugu, umeshamaliza marafiki, umeshamaliza colleagues, inabidi utoke nje. Sasa ndio utavamia maofisi, uombe presentation, utavamia kila sehemu. Yani kila sehemu utakuwa unazunguka, yani ile utoke, yani unamaliza, kwa sababu ukishamaliza ile cycle, wateja inabidi waongezeke, uende tena kwingine. Kwa hiyo utavamia kama ni maofisi, utaenda, utakuwa unatuma zile barua, unaomba presentation, anatoa. Kwa Dar ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu utaratibu wa Dar na mikoani, kwa sababu nimezunguka karibia Tanzania nzima. Mimi huwa nilikuwa sipendi safari na nilikuwa sijui kama nitakuja kwa kusafiri sana Tanzania, lakini insurance imenikuta nimefika mpaka mikoa ambayo nilikuwa sijui kama nitafika.
Kwa hiyo sasa ile unakuta mnaomba kwa dai inakuwa ni ngumu, kwa sababu like wana utaratibu afu like wana ile kujiona kwamba wako sehemu fulani hivi ya juu. Kwa hiyo kwa tunapata changamoto sana hapo. Kuja kuomba presentation mpaka upate unaweza ukakata miezi 3, lakini mikoani ulikuwa unashangaa, unaenda unatuma, unapata presentation, unafanya presentation, ukishafanya presentation unapata prospect, unakuta kila mtu ana daftari au notebook imejaa majina na namba za simu. Kwa hiyo mnaendelea na follow up za sim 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 sim, arrange zile na nili moja moja, meeting moja moja hivyo. Kwa hiyo sasa unakuta ni changamoto ilikuwa ni kubwa, maana product yenyewe kuiuza, mtu anamwambia mimi nakuuzia hii product, utakuja kupata hii hela baada ya miaka 5 au 10 au 20. Sasa hivi tu anachangia tu anachangia tu anachangia tu mpaka baada ya miaka 10 kuja kuingia kikua kitu kirahisi. Kwa sababu kuna techniques inabidi unacheza cheza navyo. Baadaye kama kwanza tulikuwa tunafanya kazi mtu mmoja mmoja. Sasa hiyo ikawa inakuwa ni ngumu sana. Tukakama hapo na idea kwamba tu tunafanya kazi kima group. Kwa hiyo unakuta basi kuna group la watu 10, kuna leader wao alikuwa tunamuita unit leader. I mean, alafu na wale wengine members wake. Kwa hiyo yule unit leader alikuwa na jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba wale maagent wengine wadogo wote wanajua products. Wakishajua products wanafikisha targets zao, kwa sababu kuna targets za kila mwezi, unapewa kila mwezi labda mlete polisi 10 10 kila mmoja, uhakikishe wewe leader umefikisha polisi zako 10, members wako wale wote wamefikisha zile nanili polisi zao 10 10, yani umeleta wateja 10 kila mwezi, wateja wapya. Ukileta wateja wapya na hela yako ndo inavyozidi kuongezeka kutokana na zile percentage unazolipa kutokana na malipo wateja wanaopata. Kwa hiyo sasa kwa mimi timu yangu nilichoamua kukifanya, nikabidi sasa baada ya kuwafundisha, kwa sababu ukimfundisha mtu asipoelewa akaenda akauza uongo, yule mteja baada ya miezi 3 itakuja kuleta kasumba, lazima watagombana. Atagundua tu baada ya miezi 3 huyu mtu hicho kilichoniuzisha sicho. Mteja anataka kumrudishia hela yake, hela haiwezi ikatoka mpaka muda uishi. Kwa hiyo inakuwa inabidi uwe makini kile kitu unachokiuza ndicho, ili kuepusha vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa tulichokuwa tunakifanya, techniques ambazo niliona kwamba zilikuwa ni nzuri na ziliweza kuleta ma results nzuri ni kwamba nikishamaliza kuwafundisha wale agents wangu wadogo, maana nilikuwa ni leader na agents wangu wadogo, nikishawafundisha wale agents wangu wadogo, kitu kinachokifuata nawaambia waniletee from friends, kwa sababu mimi si nimeshakaa kwenye market muda mrefu, najua kazi ninayofanya. Mtu ukishamwacha vile umemfundisha ukamwacha vile aende, hey, huyo jamaa arudi. Kwa hiyo namwambia bwana, hebu niletee watu 10 unaoona hapa wanaweza kanunua product hata moja. Haya, analeta watu majina 10. Tunaanza kupiga simu au kuomba meeting na wale watu. Mnafundisha, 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 mnafundisha. Wanaoingia wanaingia, ambao unaona kabisa hao sio, mnaachana nao. Mnazunguka hivyo hivyo, mnaenda. Sasa mwisho wa siku nikaja nikagundua kwamba katika ile team kuna watu wana strength, wana nguvu katika eneo fulani na nguvu lingine, I mean eneo lingine wana mapungufu. Kuna wale kuwa wana uwezo wa kusimama na kufanya presentation, akafundisha watu wakamuelewa. Yaani kuna ile charisma, sio kila mtu anaweza akasimama akafundisha watu wakamuelewa. Kwa hiyo kuna wale mtu alikuwa na uwezo wa kuongea watu wakamuelewa. Haya, kwa huyu namweka huku. Mwingine ana connection kubwa sana, yani anafahamiana na watu wengi. Kwa huyu naye au kuna yule mwingine anaweza akatoka mimi leo naenda kutembelea makampuni haya, ana list yake. Anaenda pale bila uoga, anaingia mle kampuni, anaomba presentation nini nini. Kuna mwingine ile ni strength yake. Mwingine labda ana uwezo ila kutengeneza notes zile, akatengeneza akacompile notes zake vizuri zikakaa vizuri. Kwa hiyo nikawa nimewatenga kwa hivyo. Kwa sasa kwa tunafanya kazi as a group. Maana ukishamaliza marafiki na watu unaowajua kwenda kuangalia new market, hapo ndio inapokuja kwa kipengele. Kwa hiyo sasa wale wenye strength ya kwenda kutafuta new prospect walikuwa wanaenda wanatafuta new prospect, wa kuandaa material wanaandaa material, wa kufanya presentation wanafanya presentation. Kwa hiyo we work as a group. Mwenye uwezo sawa, kuna wengine ambao tulikuwa tuna uwezo wa kufanya vyote, una prospect, unafanya presentation, una convince mteja anaingia, una close hizo business unafanya. Lakini kwa wale ambao walikuwa hawawezi, kwa sababu mwisho wa siku group likifeli na wewe umefeli. Kwa hiyo utashindwa kumeet zile targets zako. Kwa hiyo sasa inabidi uende beyond, uanze kuangalia okay, sasa mimi nitafanyaje kazi na hili group langu. Kwa hiyo kwa mimi binafsi hizo ndo techniques nilizokuwa nazitumia Na kusema kweli ziliniletea results nzuri sana, kwa sababu like nilikuwa ninapata, yani unakuta zile ukifika mwisho wa mwezi hizo milioni mbili mbili, milioni 3, yani ni kitu kirahisi sana kabla soko halijaingia, mambo yakawa magumu. Ilikuwa ni mambo marahisi sana yani, kwa sababu unajua kabisa unajipanga kuanzia mwanzo. Tunakuwa tunaenda kwa mwezi mwezi, maana hizo walikuwa wanalipa commissions zinalipwa mwisho wa mwezi, kwa tunalipaga tarehe 10 mwezi, yani kila tarehe 10 commissions zinalipwa. Wamesha close zile business, wameshafanya mahesabu kila tarehe 10. Kwa hiyo ni kama siku ya mshahara wetu tarehe 10. Kwa hiyo ukijua kabisa kama tarehe 10 ninalipwa, kuanzia tarehe 1 ile unaanza kupanga prospect, mwezi huu ninafanyaje ili tarehe 30 ikija kufunga nimeshafikisha target zote ninazozitaka, ili kuweza kupata kile kiwango unachotaka kulipia yale mahitaji yako. Kwa hiyo unaanza mwezi huu unakaa na ile timu yako, tunafanya hivi hivi na hivi, watu wako wako wapi? Au mimi watu wangu ni hawa hapa. Kwa sababu unajua ukishafeli huku, kile kihoro cha kuanzia tarehe 20 ni kigumu, kwa sababu unaona siku zinaenda zinaisha, hujafunga mwezi, hujafikiza zile targets na mahitaji pale amekaa amepile up, yani anakungoja. Kwa hiyo tulikuwa tunaanza mapema, mnapanga kabisa plans zile na wale watu wako, bwana ni hivi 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 na hivi, kwa sababu ile unit leader alikuwa akiweza kusababisha ile timu yake ikafikisha wale watu 10, anapewa 5% ya malipo ya wale watu wake wote. Sawa, yeye ana ya kwake ya watu wake kawaida, lakini kuna bonus kutokana na ile nguvu yake. Kwa hiyo sasa kama unataka hela unafanya, unapambana kabisa ile unafikisha kile kiwango unafanya. Kwa hiyo ile kufikisha kiwango ilikuwa inabidi uende beyond. Unaweza ukajikuta kwa wiki umepiga presentation mpaka basi. Kipindi kile kulikuwa hamna mambo ya Zoom, kulikuwa hamna mambo hiyo. Kwa hiyo ile unaingia mtaani, panga presentation. Okay, wewe utakutana nawe lini? Wadaa nakwambia unajua sasa hivi nimefanya nini nini nini, utakutana saa 11 jioni. Mnafanya meeting mpaka bar ili tu ufikishe zile target zako zile. Unaenda unamkalia mtu ofisini, unapiga simu kama kichani mpaka mwenyewe unajishukia, aisee huyu mtu nimemnagi sana, lakini hamna. Piga simu, piga simu, piga simu, tuma message kila dakika, piga simu. Yani ile mtu umemkalia koni, maana ukimuacha tu akapoa, mteja ameenda. Aya, unafika unakutana na changamoto, kwa nini niingie kwenu nisiende nikafungue benki? Sasa kwa hiyo inabidi ukishajua ile product yako vizuri, unakuwa una wigo mkubwa wa kucheza na yule mteja. Unamtaka, unamwambia ukweli ndio, lakini sasa unakuwa umeshajua vitu vingi kwenye ile product, umejua nje na ndani, unashajua yani ni huyu mtu unamuingia kwa engo ipi, unamsoma mteja wako. Huyu mteja huyu anapenda hela, kwa hiyo utamuingia kwa engo ya hela. Huyu anapenda ulinzi, unamuingia kwa engo ya ulinzi. Kwa hiyo ukishamjua yule mteja wako, ukamwangalia, ukisifanya naye ile kama dakika 5 za mwanzo, kwa unamuona huyu anaelekea hapo, unajua huyu mtu cheze naye. Unakuwa umdanganyi, unamwambia ukweli, lakini kuna engo nyingi unakuwa unaingilia ukiwa umeshaijua product vizuri na umemsoma yule client wako anakuwa anafanyaje kazi. Kwa hiyo kitu nilichokuwa na katika timu ilichokuja kusaidia zaidi, ukishamaliza watu wako, ukisha exhaust watu wako, inabidi upate msaada. Sasa hile ndo wale team members walipokuwa wanakuja. Kwa hiyo utakuta leo umekaa umeconcentrate, kumbe mtu kapita pita kule kasha pick up nini nini. Walikuwa wananiita opportunist kwa sababu mimi naweza ukatoka ba mmetoka out mmekaa, unakuwa unaangalia unaangalia angalia, ni unatafuta tafuta wateja huko, una have fun, lakini pia huko unaangalia angalia ni ile unatafuta wateja, ba mmekaa mna have a drink, unaangalia sasa mtu anaangalia, ah, si unajua watoto wangu ni watundu sana. Ah, unajua huyu mtu ana watoto huyu, una note down potential huyo. Haya, mnakaa mmeenda sehemu fulani nini, yani everywhere umekata kwenye daladala unakuwa unaangalia angalia watu, yani ile unakuta sometimes kwa kuna zile brochures, unamwachia brochures zile, mnaomba meetings zile, presentation, mass presentation zile. Ukiwa unafanya zile mass presentation, kila mtu anaandika namba yake ya simu pale na jina, kwa hiyo mnakuta zile follow up ya simu kwa wingi sana. Kwa hiyo ndo mambo mengi sana hayo ndo tulikuwa tunayafanya. Kama kuna kingine mngependa kukijua, labda mngeniuliza ili nijue ni kitu gani mngependa kukifahamu zaidi kati nini tunachokuwa tunakifanya kama insurance agents.
Kwa kweli mimi nazidi nimekuwa excited. Teddy, nitakumute na kama nitakuhitaji kukunani nitakushtua. Mimi binafsi nimekuwa speechless, nimekuwa excited zaidi.
Nadhani mmejionea wenyewe, kwa sababu sometimes tunaweza kuwa tunaongea vitu alafu watu wakawa wanavichukulia kimzaamzaa. Nilishawaambia mapinduzi ya nne ya viwanda yanachukua vitu ambavyo tumekuwa tukivizoea katika mfumo wa mapinduzi ya kwanza na ya pili, yanaviingiza katika technology, katika blockchain technology, alafu tunaenda kuvifanyia kazi online. Hicho ndicho kitu ambacho, kwa hiyo ni yani mfumo wa ajira umehamia katika blockchain. Hiyo ndio mapinduzi ya nne yanavyofanyika. Ndio maana huku ajira zimekuwa ngumu mtaani, ajira zimekuwa ngumu kwa sababu watu wote wanahamia katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Sasa Teddy leo ameongelea vitu vingi sana, nilikuwa niko naonyesha. Teddy ile ye kama insurance agent, ile ilikuwa ni ajira yake, na yeye alikuwa anamfanyia kampuni ya insurance kwa kuiletea wateja. Kwa hiyo yeye alikuwa anasimama kama mkono wa insurance kufika kule ambapo kampuni haiwezi ikafika. Ndio maana inawatumia hawa watu. Sasa hawa watu wakizikusanya zile hela, zile fedha zinapelekwa katika kampuni ya insurance. Kampuni ya insurance inazifanyia kazi, inaziinvest zile pesa. Ikishaziinvest, basi yule ambaye alichangia ile pesa, yani ambaye wewe umemuuzia ile policy, umemuuzia ile product maana yake ni kwamba anaweza akalipwa miaka 20 ijayo, anaweza akalipwa miaka 10 ijayo, inategemea na ile product. Kwa mfano, wakiwa wamesema hii product umekatia insurance ada ya watoto ya chuo kikuu, hiyo insurance hiyo hela hautaichukua kwenda kununulia gari. Hiyo ni kwa ajili ya ada ya watoto. Au watoto wasipokuwepo, basi maana yake kile kitu tena haitumiki kufanyia kitu kingine. Ukiwa umekatia insurance nyumba yako, alafu gari lako likapata ajali, ile insurance ya nyumba haiwezi kwenda kukusaidia wewe kwenye gari. Umeona? Ukiwa umekatia insurance ya gari alafu duka lako likawaka moto, maana yake ile hela uliyoiweka haiwezi kwenda kukusaidia kufanya kitu kingine ambacho tuko nacho. Umeona? Lakini sasa nataka tu tuangalie kitu kimoja, vitu ambavyo huyu mtu ambaye ameajiriwa ili aweze kufanya hiyo kazi, huyu mtu anapata malipo, ila kwa sababu yeye ni agent, malipo yake yanaitwa commission. Na hiyo commission inatoka wapi? Commission inatokana na mauzo aliyofanya. Nani anayelipa hiyo hela? Ni mteja. Bila hao wateja, yeye agent atapata hela? Hapana. Insurance itapata hela? Hapana. Kwa hiyo wateja siku zote ni muhimu, ndio maana kila mmoja anamtafuta mteja, na yale malipo ambayo anayatoa mteja, ndipo pale yule aliyemleta yule mteja anapata commission yake. Sasa kwa hiyo kampuni aliyokuwa anafanya ilikuwa ina programu yake, wewe umefanya kazi utalipwa tu miaka 5, lakini hiyo miaka 5 ina maana kuwe kuna malipo fulani yameleta. Kwa mfano kama yakipatikana 100,000 kwa huo mwaka, kwa hiyo miaka ya kwanza hiyo, basi utapata 35,000 kwa huo mwaka. Kukiwa kuna 1,000,000 basi utapata 350,000. Lakini nilikuwa niko nafanya research yangu hapa. Ngoja niwaonyesheni hapa. Kuna research hapa nilikuwa niko nafanya hapa. Ngoja ni share hapa. Nikawa nasema, nikawa okay, hapa nilikuwa niko naangalia hapa, haya ni makampuni ya insurance, mabroka wa nje.
Most commissions are between 2% and 8% of premiums. Premium ni hela ambayo mteja analipa, kwamba kwa mwezi analipia shilingi 100,000, yani nyingi zina kati ya 2% mpaka 8%. Umeona? Lakini huyu mtu ili aweze kupata hao wateja, sio kwa sababu eti insurance wanakuwa watu kwa sababu wanaifahamu. Hapana, sio watu wote wanaifahamu. Nilikuwa nikiwa nafundisha, tunafanya research insurance industry pamoja na social protection industry, I mean social protection, masuala ya pension na kila kitu, hayazidi 10%, hayazidi 10%. Na ni kwa sababu wanalazimishwa uchangie NSSF, PPF, wale watu ambao wako katika formal sector. Kwa hiyo sasa wewe ukishaajiriwa, kazi yako ni kwenda kutafuta wateja. Unaenda kutafuta wateja hivi kama unaenda ba? Hapana. Kasema anapaswa kuandaa wateja wake, kutafuta market yake, soko lake liko wapi. Unakatia bima ya watoto, kawatafute wazazi, usiende kwa wanafunzi. Lazima utarget. Kasema lazima atarget, na ni lazima awe na presentation ya kwenda kumwonyesha yule mteja wake. Kwa hiyo hata na wenyewe wanafanya presentation, na akasema hizo presentation unajiandalia mwenyewe. Kwa hiyo unajiandalia mwenyewe, unaenda kuwafundisha watu. Ukishawafundisha watu, inabidi yule mtu aridhike, amuonyeshe value, amuonyeshe uhitaji. Lazima atumie akili. Yule mtu akishaingia ndo ana close, anafanya sign up. Yule mtu analipa. Sasa katika Forsage huyu mtu analipa mara moja, ile unapata asilimia yote 100. Huku akilipa ile hela, ile premium inaenda kwenye insurance company. Insurance wao wanaichukua, wanaenda piga kazi, piga kazi, haina shida. Leo tarehe 1, tarehe 2, tarehe 10, leo tarehe ikifika tarehe 30, basi mmemaliza sasa hivi mmemaliza za mwezi huu. Tulieni mpaka tarehe 10 tuandae andae haya malipo alafu tuje tuwalipe. Umeona sasa? Ila katika Forsage umemleta mtu leo, unapokea malipo hapo hapo, iwe tarehe 1, iwe tarehe 5, iwe tarehe 20, iwe saa 8 usiku, sio tusubiria tuamke tuwalipe. Forsage unapokea malipo yako na fedha haikai katika institution yoyote, fedha inakaa katika wallet ya watu. Kasema hii product ambayo wanaiuza ni ngumu kwa sababu unamwambia mtu kitu atakacholipwa miaka 20 au miaka 10. Hapa katikati ye kazi yake ni kuchangia tu, atoe hela mfukoni alete, atoe hela mfukoni alete, atoe hela mfukoni alete. Lakini katika Forsage mtu anaweza kanunua ile policy, anaweza kanunua ile smart contract, lakini yule mteja ana uwezo wa kutengeneza pesa kwa yeye pia kufanya kazi kuuza. Wewe ukiwa umeuziwa ile insurance policy huwezi ukaiuza tena, wewe itabidi tu utulie, wewe unachangia. Lakini katika Forsage ukishaipata ile smart contract yako, bado unao uwezo wa kuiuza kwa mtu mwingine na ukaiuza sana zaidi ya yule aliyekuuzia. Kwa hiyo ni biashara ndani ya biashara, ni community. Yani Forsage ni ubunifu mkubwa ambapo jamii kama jamii, mtu yoyote anaingia, ana uwezo wa kufanya kitu na kuweza kuendesha maisha yake kupitia hiyo program ambayo yenyewe haitunzi, haipotezi hela ya mtu yoyote na haiwezi kachelewesha malipo. Umeona? Sasa akasema pia kwamba huwezi ukafanya kazi mwenyewe, huwezi ukafanya kazi mwenyewe, inabidi uwe na timu, kwa sababu mtu yoyote mwenye timu anapata 5%. Ukiwa na timu unapata 5%. Kwa hiyo yeye ni kama, yani yeye ndo atabidi awatrain, yeye ndo awapangie kazi, awape target, kwa sababu akireach target yeye ana 5%. Na wewe kiongozi unabeba jukumu la kufanya duplication, kuwaambia watu ukweli kuhusiana na policy ya insurance ni hiki, Utalipwa siku fulani, sio kukimbia kimbia watu watoe hela ukawadanganya, kwa sababu baada ya miezi 3 yule mtu atakuja kugundua ulichomwambia, atakupigia simu, naomba hela yangu. Na akikwambia kwamba naomba hela yangu, maana yake ni kwamba usipomrudishia mnaenda kupambana kimtaa mtaa, mtafikishana mpaka polisi, na mkishafikishana mpaka polisi, okay. Aha. Kwa hiyo sasa kama ukiwa umemdanganya mteja, basi yule mteja atakuja kukufata na mtasumbuana. Vivyo hivyo pia katika Forsage. Ukiona mtu yoyote ambaye wateja wanakufata, maana yake kuna shida kwa kitu ulichokuwa umemwambia. Hii sio taasisi, sio investment, sio kitu chochote. Akasema katika timu zake walivyofanikiwa, kulikuwa kuna division of labor, walikuwa wanagawana majukumu. Anayeweza kupresent apresent, anayeweza kuandaa material aandae material, anayeweza kuandaa mkutano aandae, anayeweza kwenda kuprospect prospect watu. Lakini wote kwa pamoja tunafanikiwa kama timu. Kwa hiyo alikuwa anasisitiza teamwork. Akasema kwa nini tunafanya kwa pamoja? Kwa sababu timu ikifeli na wewe umefeli. Hicho kitu pia katika Forsage kipo. Ile timu yako ikifeli na wewe umekuwa umefeli. Lakini katika Forsage timu yako yule uliyemleta akifanya kazi, nitatoa mfano wa nani moja, alafu nitamrudisha tena Teresia ili aje ajibu kuna maswali ambayo ameulizwa katika chat box. Kwa hiyo atakuja kuyajibu. Kwa hiyo ngoja ni nani hapa, ngoja niwaonyesheni hapa kwamba tofauti kati ya huku akifanya wewe unalipwa 5%. Nitawaonyesha kitu kimoja. Watu wako, timu yako ikifanya kazi, wewe unafanya nini? Ngoja nitachukua akaunti hii 1357. Okay, hii akaunti ngoja tuangalie watu wa huyu mtu. Kuwa na hawa watu katika nani sasa? Watu wa huyu mtu, tumwangalie huyu mtu, mtu wake mmoja, katika mmoja watu wake ana ID namba 16 1426. 1426 hapa alimpa 100%. 100%. 1426 kampa 100% hapa. 14 20 16 24 kampa 100%. Huyo huyo tena kampa 100%. Huyo huyo kampa tena 100%. Huyo huyo tena kaenda kampa 100%. Huyo huyo tena kampa 100% mia. Tena kampa 100%. Kampa 100%. Huyu mtu kwa nini usimpende? Huyu mtu kwa nini usimthamini? Kwa sababu katika insurance huyu mtu anakupa 5%. Huku huyu mtu wako anakupa 100%. Huyu mtu wako akienda kwa spidi, haijalishi ametumia siku ngapi, akifika level 12 kwa lipo moja moja atakuwa amekupa milioni 95. Lakini kwa mwendo wa huyu anaweza akakupa hata milioni 400 mtu mmoja. Kwa nini usimpende sana? Ukiona mtu katika Forsage ampendi members wake, downline wake, hajui anachofanya. Na ignorance ni shida. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hii platform mlioipokea, hata ukichukua maagent wa ndege bado mnawazidi kwa asilimia kubwa sana. Hata wakija maagent wa benki bado mnawazidi kwa kiwango kikubwa sana. Hata wakija madalali wanaoitwa madealers bado tunawazidi kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu hii ni blockchain technology. Sasa hayo yote aliyoyaeleza Teresia katika Forsage, kitu cha kwanza.
Una power ya kumiliki biashara yako. Huku ukiwa agent wewe umiliki hiyo kampuni ya insurance. Hiyo insurance sio mali yako. Kule kuna ma shareholders, kuna ma manager, kule kuna wamiliki wa insurance, kuna vitu mbalimbali. Wewe hauna nafasi yoyote. Wewe ni agent tu, ukipenda fanya kazi, usipopenda tulia. Hakuna mtu anayekusumbua. Lakini katika Forsage you have the power to own your business. Ile business ni yako kwa sababu hakuna mtu yoyote anayeimiliki. Katika Forsage you have a total control of your future. Nataka mwaka huu nipate dola 139,475. Sihitaji kukimbizana mwisho wa mwezi, sihitaji. Lakini kitu kikubwa in common, unapaswa kuanza leo. Unapaswa kuanza leo. Huu mwaka ukifika mwishoni utaanza kukimbizana. Halving ikifika wallet yako haina hela, hakuna muujiza utakaoufanya. Utakuwa kama wale ambao wa insurance anafika mwisho wa mwezi tarehe 20 hajaona chochote, maana yake anajua mwezi huu sina mshahara. Sio tu na mateksi wa Dubai wanalipwa commission, asipofanya ana mshahara. Lakini katika Forsage you have a total control of your future. Unajipangilia upate kiasi gani. Kwenye halving nataka niwe millionaire. Katika Forsage unapokea malipo 100% ambayo yanatokana na transaction zote ambazo zimefanyika katika akaunti yako. Kule umesikia hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo hata insurance yenyewe ikipokea hiyo hela bado inazitunza, au watu wakipata majanga ni walipe. Hata na yenyewe kampuni haipokei malipo 100%. Hawa waliotoa wakifa inabidi walipe, watoto wao wakifikia inabidi walipe, inabidi walipe hawa maagent commission zao, inabidi ulipie umeme, ulipie kila kitu. Bado mnaizidi hii kampuni ya insurance. Katika Forsage malipo ni hapo hapo na yanaenda moja kwa moja kwenye wallet yako. Huku malipo yanaenda kwenye kampuni, alafu we tulia, tukifika mwisho wa mwezi tarehe 10 tutakulipa. Sina mambo mengi, yani kama hiki kitu hamjakielewa, kama hiki kitu hamjakielewa, sidhani kama mtakuja kuona tena ukubwa wa Forsage katika namna nyingine yoyote. Wiki ijayo nitamtafuta mfanyabiashara aje akupe traditional business na business ya kwenye, tuone traditional business na business za kwenye nani. Mimi naomba nimrudishe Teddy, kuna maswali ambayo ameyaona angetaka kuya address. Teresia, karibu.
Hello everyone. Kuna swali nimeliona hapa ambalo ninaona ni la msingi. Mnanisikia?
Yes, tunakusikia.
Kuna mtu ameniuliza ni jinsi gani ulivyokuwa tunaomba presentation kwenye makampuni. Tunachokifanya ni unaandika barua ya maombi, yani ya kuomba kufanya presentation pale. Kwa hiyo kiufupi tu unaweza kaandika like kama kwa mfano kama kampuni sema tunafanya kuja kufanya presentation kwa ajili ya insurance, tungeomba kuja kuwafundisha labda kampuni, yani wafanyakazi wote hivyo. Kwa hiyo unaandika formal letter ile unawatumia ile kampuni, baadaye wanakupa majibu. Unaweza ukatuma barua au emails kutokana na kampuni ile. Ukishatuma wanakupa majibu, wanatafuta siku ambayo utafanya presentation, unaenda unafanya presentation. Kwa Dar ilikuwa inasumbua sumbua sana, utasubiri, lakini nilivyokuwa nimezunguka mikoa mingine, sometimes unafika pale unaomba presentation hapo hapo wanakuambia okay, njoo ufanye sasa hivi, kwa sababu mara nyingi unakuta wafanyakazi wote wamekaa kwenye chumba kimoja tu, ni meza meza na viti. Kwa hiyo unakuta mtu anaendelea kufanya shughuli zake huku mnafanya presentation, anauliza maswali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tulikuwa tunakifanya kuomba presentation, na sijawahi kuomba kufanya presentation katika kampuni yoyote nikakataliwa. Kwa hiyo zote tulikuwa tunapewa. Kuna nyingine ameniuliza kama usipokuwa kupeleka mteja inakuwaje? Usipopeleka mteja hamna commission, kwa sababu hamna mshahara, yani tutaita mshahara, sio tutaita commission, hamna malipo. Ulete mteja ndio unapata malipo, usipoleta mteja haupati. Ukichelewa kuleta mteja mpaka mwezi umeshafungwa, utasubiri mpaka mwezi unaofuata ndio upate malipo ya mteja uliomleta. Sasa ilikuwa kuna tarehe za mwisho wa kufunga mahesabu, kwa hiyo ndio ilikuwa inakuwa hivyo. Na kuna mtu ameuliza hapo kama anaweza akapata cover ya life, ya bima ya maisha. Ndio, unaweza ukapata, ukihitaji unaweza ukanicheki.
Jamani, huyo ni Teresia anasema ukimuhitaji unaweza ukamcheki. Kuna pointi moja amesema Teddy, kwa sababu tuna muda. Ngoja ni hapa hivi. Amesema kwa experience yake alikuwa ajui kama ipo siku atazunguka mikoa yote ya Tanzania. Hata mimi mwenyewe sikutegemea, lakini kupitia kazi hizi ilikuwa inabidi aende akatafute, kwa sababu kuna malengo unatakiwa kuyafanya. Kitu alichosema hiki kitu Lightness alishawahi kukisema. Alisema hivi, watu yani mkitaka mafanikio nendeni mikoani, nendeni huko vijijini, watu wako tayari kusikiliza, lakini mkikaa da, wajuaji ni wengi. Ukienda kwa wasomi, sasa sitaki kuexpose sana, kuna mtu mmoja mimi nilikuwa niko, of course nimefanya naye, tulikaa tunaelezana maana ya Forsage masaa 5. Masaa 5, screenshot naweza nikawaonyesha hapa. Nini link ya Zoom huwa inaandika risala la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Tunachambua Forsage, analeta hiki, anakuja hiki, nikajiuliza hivi, kwani huyu mtu anakuja kuleta shilingi ngapi? Mwisho wa siku nikaona hawa ndio maana huwa tunakosa hela. Yaani kwa sababu tunaleta ujuaji kwenye vitu ambavyo ni vikubwa. Kwa hiyo amekupa experience mikoani. Nenda mikoani, watu wanaosikiliza, na ndio maana tunasisitiza siku zote, leta watu ambao wako coachable, watu ambao wanasikiliza. Sasa hii ni mindset, of course tunajua. Mimi ni kijana wa mjini, ni makazi yangu yako da, najua na mimi pia nilikuwa hivyo hivyo, kwa na arrogance fulani hivi, ukishajiona unafanya kazi kwamba Jose anakwambia haujui usichokijua, yani kama kitu haukijui ni kama usilolijua halipo, yani usilolijua halipo. Usipojua kwamba kwenye hapa kuna watu wanaweza wakawa mamilionea, maana yake halipo, yani halipo kwa sababu hulijui. Lakini hicho kitu inabidi pia tupate vitu vikubwa sana, leadership skills ambazo Teresia ametuelekeza kwamba timu yako ikifeli na wewe umefeli. Sasa tunapokuwa tunaelekea katika halving, watu katika halving, kila siku naeleza halving. Halving nilikuwa niko nawaonyesha sana jamani, pale ndio kuna hela. Huku tutakuwa kweli huku tutakuwa tunafanya mashindano tu na ma agent wengine, kwamba sisi tunapata malipo mazima mazima, kwamba sisi tunapata malipo hapo kwa papo, lakini huwezi ukawa milionea, huwezi ukawa tajiri kwa kukusanya dola 10 10, huwezi ukawa tajiri kwa kukusanya dola 100 100. Inabidi umalize level 12. Level 12, lipo moja level 12 ni zaidi ya milioni 25. Tap pigo moja, lipo moja ni milioni 25. Lipo moja la 11 ni milioni 12.5. Lipo moja la 10 ni milioni 6 na milioni 6 na kitu. Sasa huko ndiko unakochezea. Sasa ukiwa unachezea huko ndiko unaenda kupata hela. Naomba nitoe mfano mmoja. Labda umepokea lipo la level ya 12. Ngoja nilionyesha hapa. Lipo la level ya 12. Partners main hapa. Lipo la level 12. Ngoja niliangalie ni kiasi gani. Lipo la level 12 ila hapa F9. Kompyuta yangu bwana. 9,900. Sasa kama hii 9,900, hii 9,900, hii 9,900, ngoja niwaonyesheni. Online calculator, online calculator. Online calculator. Hapa ni sorry, nani nanisumbua kidogo, lakini najua tu itatulia nikiwa sijai update.
Inakuwa inasumbua. Online calculator hapa. Nitapambana na bwana, ngoja niachane nayo. Mbona inagoma nisiwape utunzi sasa. Haya, hapa kwa hiyo nataka nikate hizi nyingine. Tumesema ili lipo moja, sei kitu na ili lipo moja lina la level ya 10. Ngoja nirudi kwenye ngoja nirudi tu hapa hapa. Msije mkaona hapa mkazani mimi ndio niko nachezesha chezesha. Hii kompyuta yangu sija update, kwa hiyo inanilazimisha sasa, nataka ni update nikiwa kwenye Zoom sasa hapa, maana yake nitakesha. Sasa kuna kitu nataka niwaonyeshe hapa, lakini inataka kunisumbua sumbua. Anyway, ngoja nitapambana tu hivyo hivyo. Anyway, nilichokuwa nataka kuonyesha, nadhani mnakumbuka kwamba nilikuwa niko nawaonyesha katika hizi ukiangalia katika ukiangalia ile nini, naweza nikasema ile coin market cap ambapo nilikuwa naonyesha bei ya cryptocurrency kabla ya halving na baada ya halving, kabla ya halving na baada ya halving, kabla ya halving na baada ya halving. Nadhani mnakumbuka nilikawa niko nawaonyesha kwamba kabla ya halving bei ya Cardano, natoa tu mfano, kwa mfano kama bei ya Cardano, bei ya Cardano hii hapa, kabla ya halving bei ya Cardano ilikuwa ni 0.047. Kwa hiyo hapo ungenunua Cardano, ungenunua zaidi ya Cardano 30,000, zaidi ya Cardano 30,000 au kama 35,000 hivi. Sasa ilivyokuwa kama lakini kwenye high ilikuwa ni 2.9. Sasa ukichukua zaidi ya Cardano, ngoja ni 0.047, ngoja nitafanyia tu kwa mfano. Sasa ukichukua malipo ya level ya 10, ya level ya 12, malipo ya level 12 ukagawia na bei ya cryptocurrency kabla ya halving, ungepata karibia Cardano 35,000. Sasa baada ya halving Cardano zikawa zinauzwa 2.9. Sasa 35,000 zile Cardano ukizizidisha na 2.9 ni karibia dola 100,000. Umeona? Karibia dola 100,000, yani karibia milioni 250. Kwa hiyo lile lipo la level ya 12 ambao umelipokea, umeliingiza kwenye Cardano kabla ya halving, ile halving iliyopita, ile kitu imeenda kukupa wewe dola zaidi ya 100,000, zaidi ya milioni 250. Sasa hicho ndicho tunacho target. Tuna target halving ya mwaka 2024. Na tumesema kwamba sasa hivi tufanye kazi. Tufanye kazi. Sasa hivi sisi hatuna mwezi mwezi. Kwenye insurance walikuwa na mwezi mwezi. Sisi hapa uko free. Mwaka mzima huu ni mwaka wako. Hakikisha umekusanya hela ya kutosha. Mwaka ujao tena tunakuwa tumefunga mahesabu. Umeona insurance wakiwa wamefunga mahesabu. Tunafunga mahesabu, tunaingia katika kununua. Tuna focus kwenye kununua. Timu ndio tutakapokuwa tumeweka nguvu zetu kwenye kununua. Tukishanunua, halving inakuja, tunafanya sherehe. Tunatulia, tunasubiria muda wa kuuza. Muda wa kuuza, waliokuwa matajiri wawe matajiri. Kwa hiyo hiyo ndio target yetu, na hicho ndicho kitu ambacho tunawaomba muweze mkakifuatilia. Sasa ndugu zangu, mimi nimemaliza. Siku ya leo tumekuwa na mtaalamu wa insurance. Siku nyingine nitaleta mtaalamu wa masuala ya banking. Siku nyingine tutamleta mfanyabiashara. Siku nyingine tutamleta mtu mwingine ambaye amefanya other project nyingine, atupe tu tofauti. Alafu kwa kupitia hawa utaweza kugundua ukubwa wa kitu ulicho nacho. Sasa kama Teresia alivyotuonyesha kwamba kuna umuhimu wa kubuild timu, kesho tunaye mtaalamu wetu kiongozi Moleka. Moleka atatuonyesha jinsi ambavyo yeye na timu yake wameweza kubuild timu inayoitwa The Champions. Walivyoibuild The Champions, Walivyoweza kufanikiwa kupata matokeo makubwa, anavyoipeleka timu yake ili timu yake iweze ikaleta matokeo makubwa. Hicho ndicho kitu ambacho kesho tutakuwepo nacho. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya team building tukiwa na Moleka. Watu wengi mnamfahamu Moleka, mnafahamu uwezo wake. Basi kesho njoo na timu yako mapema kabisa ili uweze ukapata ile elimu vizuri. Nimeona kiongozi Eva ameenda akafanya ile hesabu, amesema kwa mfano utakuwa umepata zako zile Ethereum zaidi ya 35,000, akazidisha na ile bei, akakuta kwamba ametengeneza zaidi ya dola 100,000 na kitu. Kwa hiyo akasema baada ya halving profit yake, net profit ni dola 99,000, hiyo ni zaidi ya milioni 250. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho tuko tunawaandaa na hicho ndicho kitu tunachoenda. Basi mimi napenda sana kumshukuru Teresia kwa kuwepo hapa na sisi. Kwa kweli tunafurahi sana tunavyoshirikiana na watu wengine. Kwa hiyo tutaleta watu wengi sana mpaka na wataalamu mbalimbali kutoka hata wizarani waje waongelee masuala ya ajira na sisi tuwaonyeshe jinsi tunavyopata ajira katika kupitia hii program ya Forsage. Tutakuwa tunaongea na watu wengi sana kuweza kuexpose kile tunachoweza kukifanya. Sasa ndio tumeanza hii kitu haitakiwi kupoa. Teddy amesema ukimwacha mteja wako anapoa, na akishapoa mchezo umeisha, utengenezi hela. Basi ndugu zangu, usiku mwema na Mungu awabariki sana. Tuonane kesho na Mr. Moleka. Bye bye.